Vinnie Baite, mashabiki wako wangependa kujua chakula ambayo wewe unapenda sana.
Chakula yenye huwa nakula?
Naam.
Mimi huwa nakula ndizi. Ndizi plain zikiwa zimepikwa.
Oh.
Matokeo sasa. Sema matokeo.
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 Matokeo ya kukula ndizi plain, unapataka discipline.
Eh. Oh.
Eh.
Bwana Baite, je, wewe hutumia wifi?
Wi-Fi. Wi-Fi. Wi-Fi.
Mbona?
Unatumia aje wife na mko na yeye kwa nyumba moja? Mimi nakuaga na wife mmoja peke yake and I am very faithful.
Na wife yako anaitwa nani?
Unajua amsikizi. Anaitwa Faith. Si nimesema hapa?
Ah, sawa.
Are you a fool?
Vinnie Baite, story swala na corruption unaona aje?
Corruption sasa ni kitu moja tunafaa kuangalia. Ndio tukiingia hapo tumeanza kuongea story ya eruption. Na unajua vizuri Mount Kenya ili erupt mwaka gani mwisho? Venye ili erupt, achana nayo.
1890. 1890, yeah.
Venye ili erupt, hiyo mchanga ikashuka chini.
Eh.
Ikaanza kusaidia wakulima. Njoo sasa hiyo mchanga wakulima wanaweza lima poa sana.
Vini
Sasa kila mtu anafaa kukua mkulima, asiungoje. Kila mtu anafaa kuingilia kazi ya ukulima, haijalishi unalima nini.
Muhimu, muhimu sana.
Na Vinnie Baite, hiyo swali inapelekana kweli?
Ah. Achana nayo. Mnanipatia mood swing bure.
Bwana Baite.